Kwenye mahusiano ama kwenye ndoa kuna namna nyingi za kuonyesha mapenzi, lakini kwa bahati mbaya Dija, wanawake wenzetu wengi wanafeli kwenye kuonyesha mapenzi.
Mm. Ndio. Mm.
Wengi wao wanadhani kumwambia mwanaume mambo ya nyumbani kwenu, kutoa siri za nyumbani kwenu ndio kunogesha penzi.
Mm.
Tena unakuta wanajigamba huko akiwa mimi nakwambia I have my man, I have to be open to him. Unajua mwanaume ili akupende lazima uwe muwazi. Adija, tukubaliane kwamba sio kila kitu cha kumwambia mwanaume.
Mm.
Kutana na mwanamke ambaye tayari ameshaspoiliwa na mwanaume wake, labda pengine kanunuliwa kijigari, kajengewa nyumba, basi dada anajimaliza mambo ya nyumbani kwao.
Mm.
Yaani baby, ninakwambia yule kakangu wa kwanza usimwone vile. Anapuliza bangi vipi?
Mm.
Akishapendeza anatuashia moto nyumba nzima. Sasa yule mama yangu sasa, wewe ukitaka kumpatia mpe hela tu.
Mm.
Anapenda hela yule bi mkubwa. Yule mdogo wangu anayenifuata yule, sikapigwa mimba katelekezwa.
Mm.
Huyu mdogo wangu wa mwisho Faraji sikakataa shule.
We
Umeulizwa darling.
unajimaliza
Umeulizwa. Mwisho wa siku yule mwanaume sasa Adija anatumia reference ya maneno yako kukuadhibu baadaye.
baadaye. Mm.
Wanawake tunajijua kwenye harakati zetu za kupenda. Unajua kwenye ile maisha unaweza ukawa unagombana na mwenzako, unajua mwenzangu si ananipenda.
Mm. Mm.
Unajimaliza kama hivyo. Sasa kuna ile tabia bwana tuachane. Sasa wewe ushamwambia mwenzako nina dadangu pale nyumbani wangu wa kwanza kaachika ndoa tatu.
Kachika karudi, anakwambia kwenu ndo mlivyozoea hayo.
Utaniambia nini wakati kwenu mmeachika?
Mm.
Ukimjibisha sana utaniambia nini kwenu bangi tupu nyinyi.
Mm.
Unaanza kuugulia maumivu. Kwa hiyo tabia ya wanawake kuanza kujimaliza haipendezi.
Mm.
Mwache mwanaume ayafahamu mwenyewe, lakini usisubutu itoke kwenye kinywa chako.
Kweli kabisa.
Sasa kuna wengine ndo wanahisi kuwa wawazi kutoa habari za nyumbani kwao, wanahisi ndo mapenzi. Kama unawashwa sana, huwezi kujizuia, lazima mwambie bebi wako mambo ya nyumbani kwenu, basi mwambie mambo mazuri.
Mm.
Bebi, mimi ninavyokuambia mambo pale paka ananikera. Pale mtaa mzima kukupatanisha hafai. Bora mwambie maneno haya hata mume wako apate ile kwamba kumbe siku kugombana na mwenzangu, mama mkwe wangu lakini usiweze kumwambia mambo ya nyumbani kwenu.
Nitapatanishwa familia ya kiustaarabu niliyooa.
Nilio lakini unaanza kumkumulia kakaangu anavuta bangi, mdogo wangu kaacha shule. Baadaye mkigombana, maana binadamu huyo atafanya reference ya maneno yako, namna kitu kinauma kama mtu akupiga kwenye mshono.
Na utakuwa na nini tena ya kujitetea na wakati ulishasema?
Umeabwaga mwenyewe.
Akikwambia nyumbani kwenu ndio tabia zenu, mmezaliwa hivyo, mmelelewa hivyo, kumbe kwenu wachafu.
Wachafu.